Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Moja ya hit song ambayo ilikuwa imewapa furaha pengine watu wakiwa wanaaga ndugu zao kwa kujifariji kwa kuimba maneno hayo. Na inanikumbusha kuwa na mwanaharakati wa muda mrefu dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Huyu si mwingine Desmond Tutu aliyeaga dunia siku ya Jumapili. Wengi wanajua umuhimu wa Tutu, ambaye askofu huyu alikuwa ni mtu wa kwanza katika utawala wa kikoloni kupinga ubaguzi wa rangi katika nchi ya Afrika ya Kusini. Lakini sasa wanasema watamzika Januari mosi, na sehemu ambako atafanyiwa mazishi hayo ni katika mji wa kusini wa Cape Town. Taarifa iliyotolewa na wakfu huo imesema matayarisho tayari yamefanyika na ratiba kamili ya taratibu za mazishi ya mwanaharakati huyo aliyeheshimika duniani huenda itatoka hii leo. Maelfu ya Waafrika Kusini wamekuwa wakijitokeza kwenye kanisa kuu la Mtakatifu George mji wa Cape Town kutoa salamu za heshima na rambirambi kwa Askofu Desmond Tutu. Wengi wanawake na mashada yao ya maua pamoja na picha zinazopamba wameanza kuonekana katika sehemu mbalimbali kutokana na kifo cha mwanasiasa, pengine tuseme hivyo kwa sababu ukiachana na askofu alikuwa ni mpigania uhuru wa haki ya mtu mweusi. Kifo cha kiongozi huyu wa kidini ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel alitunukiwa mwaka 1984 kutokana na dhima yake katika kupinga ubaguzi wa rangi. Ngoja ninukuu kauli moja ambaye alisema mwombolezaji: nimekuwa na majonzi tangu niliposikia kuwa amefariki. Ninashukuru Mungu kwamba askofu huyu alikuwepo kwa ajili yetu. Maneno haya alizungumza mwombolezaji na shirika la habari la AFP mbele ya kanisa la Mtakatifu George. Wakati huo huo, salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kila pembe ya dunia zikimweleza Askofu Desmond Tutu kama alama ya maadili nchini Afrika Kusini na mfano wa kuigwa kwa vizazi vya sasa na vinavyokuja. Wakfu wake umemtaja kama mtu wa imani na vitendo aliyepinga vikali ubaguzi wa rangi, ukosefu wa haki, rushwa, ukandamizaji si tu ndani ya mipaka ya Afrika Kusini bali kote duniani. Katika salamu za rambirambi kutoka kwa Malkia wa Uingereza Elizabeth amesema kifo cha Askofu Tutu ni pigo kwa raia wa Afrika Kusini na jumuiya nzima ya madola ambako mchango uliheshimika sana. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema mapambano ya Askofu Desmond Tutu dhidi ya ubaguzi wa rangi na mchango wake katika kulinda haki za binadamu, usawa na maridhiano vitakumbukwa na vitaenziwa daima. Rais Joe Biden wa Marekani na mkewe amesema Askofu Tutu ameacha alama na pengine hisia kubwa kwa dunia kwa ujumla. Hisia kama hizo zimeelezwa pia na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, pia ameeleza hivyo. Lakini bila kusahau pia Waziri Mkuu wa Uingereza pia na yeye ametoa salamu zake, Boris Johnson ametoa salamu zake. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine.